Karibisha ni Mchungaji George Kefa Morara kutoka kanisa ya Redeemer Evangelical Center katika mji wa Ongata Rongai, Nairobi, Kenya. Mahali ulipo umekaribishwa ili tuende kushiriki katika neno la Mungu. Na najua kwamba tayari Mungu ametembea katika anga yako, na tena anaenda kunena nawe kupitia neno lake, na anaenda kulifuatilia kwa miujiza na ishara, na kisha baadaye, baada ya neno atakuombea. Baada ya neno tunaenda pia kuomba ili Mungu akaendelee kutenda katika maisha yako. Kwa hiyo karibu sana. Au ujumbe wa leo ni kwamba the power of persistence, the power of persistence. Katika maombi, karibu chochote unayetaka, lakini lazima uwe mvumilivu na ukafuatilie. You have to push for your miracle. Kila ambao unahitaji lazima ukakiendee bila kukufa moyo na bila kurudi nyuma. Haijalishi pingamizi vile zitakuwa, haijalishi sauti ambayo sakai nena. Kama unataka kitu lazima ukiendee. Ule wa kukufa moyo hawezi pata. Quitters will never win. Mtu anayeachia njiani hawezi pata kila ambaye alikuwa anahitaji. Hata wale ambaye wanaikimbia wasipovumilia mpaka wamalize, hakuna chochote wanakaipata. Mpaka wamalize, mtu anaachia njiani, hakuna kitu anayepata. Na hivyo nasi katika ufalme wa Mungu pia tunahitaji tuwe wavumilivu na tuendee kila ambao tunahitaji. When we give up, there is nothing we are going to receive. There is no reward. Lazima tuvumilie mpaka mwisho ili tupate kila ambao tunahitaji. Hata wakati pia kama huu inahitaji uvumilie, maana majaribu huwa, lakini katika ile majaribu usikufe moyo, usiachilie kila ambaye umewazia kukipata ama yale maono ambayo uko nayo, usiache. Katika First Thessalonians chapter 5:17 inasema kwamba pray without ceasing, tuombe bila kukoma. Tuombe bila kukoma. Kuomba ni kuongea na Mungu, ni kukaribisha Mungu, ni kupatia Mungu nafasi katika maisha yetu, ni kuambia Mungu tupatie, tutie nguvu, ni kuambia Mungu tuko pamoja na wewe, ni kuambia Mungu niko, sitaenda. Na hivyo ndio nasema tuombe bila kukoma. Luka 18 verse 1, Yesu akasema pray and do not give up. Tuombe na tusikufe moyo. Tuombe na tusikufe moyo. The power of persistence ni kuomba na kuendea kila ambao unahitaji. Usiachilie njiani, hauwezi kukipata. Vizuizi na vikwazo, there will be many barriers, but do not lose hope. Maana the moment shetani yeye kazi yake ni kukuwekea vizuizi. Shetani kazi yake ni usipate kila ambao unahitaji, na Mungu na anataka tutie bidii, na hivyo ndiye atakuwa pamoja nasi katika ile hali ya kuomba. Danieli alipokuwa anaomba, aliweka kwamba ataomba for 21 days, lakini ile siku ya kwanza Biblia inasema alipoanza kuomba tayari mbingu ilisikia, lakini kukawa na mkuu wa anga ambaye alizuia ile uchumi. Danieli akawa anaendelea kuomba, na unaona kwamba ule malaika ambaye aliyetumwa akawa amekamatwa katika anga, lakini ile kuinsist na kuendelea kuomba.
Mbingu ikaangalia ikaona kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Mbona mtu huyu anaendelea kuomba na hajapata jawabu lake? Ndio reinforcement ikatumwa. Malaika Michael akaingia katika vita kwenda kusaidia yule malaika ambaye alikuwa na ujumbe wa Danieli. Na hivyo hivyo ndio yule malaika aliachiliwa. Na alipofika kwa Danieli akamwambia, tangia ile siku ulipoanza kutafuta ufahamu tulikusikia na nikatumwa, lakini nikawa nimekamatwa katika anga, nikazuiliwa. Naye Michael malaika mkuu akaja kunisaidia. Kwa hivyo unapoomba na unapoendea kila ambao unahitaji, lazima uwe mvumilivu ili upate kukipata. Mbingu inakungojea, reinforcement inaachiliwa ikutie nguvu. Vita huwa saa zingine zinakuanga ulimwengu wa kiroho, lakini sisi hatuoni. Maana vita hivi sio vya kimwili ambao tunaona macho na macho ya kawaida. Ni vita vya kiroho dhidi ya nguvu za giza, juu ya ufalme, juu ya mamlaka. Ukisikia ufalme, mamlaka, na ukiona malaika ule roho alikuwa amekamatwa, lakini mbingu naye ikaachilia reinforcement. Tunapovumilia na kungojea, hasa wakati huu, tusiluso, tusikufe moyo. Endelea kuomba, endelea kuitana na kusukuma, na kisha baadaye utapata kila ambao unahitaji. Tunapoenda katika kitabu cha Luka 11:5 mpaka 10. Luka chapter 11 verse 5 to 10. Luka chapter 11 inasema hivi: Then he said to them, suppose one of you has a friend and he goes to him at midnight and says, "Friend, lend me 3 loaves of bread, because a friend of mine on a journey has come to me. I have nothing to set before him." Then the one inside answers, "Don't bother me, the door is already locked, and my children are with me in bed. I can't get up and give you anything. I tell you, though he will not get up and give him the bread, because he is his friend, yet because of the man's boldness, he will get up and give him as much as he needs. Number 9. So I say to you, ask and it shall be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. He who seeks finds, and to him who knocks the door will be opened. Ni mafundisho ya Yesu Kristo jinsi ambaye tutakayemwendea Mungu na asikie kilio chetu, na anatoa mfano ya mtu mmoja alikuwa rafiki yake amemtembelea usiku wa manane na akawa hana chochote. Akakumbuka kuna rafiki yake na akamwendea ile usiku wa manane, na akapata kwamba mlango umefungwa, na alipopisha yule aliye ndani akamwambia, tayari mlango umefungwa na mimi na watoto wangu tumelala, kwa hivyo hatuwezi amuka tukakusaidia. Lakini kwa sababu ya ujasiri ya ule mtu ambaye alikuwa anahitaji, aliendelea kugonga ule mlango. Hakusikia ile sauti na ikamvunja moyo, akarudi. Maana alikuwa anahitaji, rafiki yake ako na njaa, rafiki yake ametoka safari na ako na njaa. So akaendelea kupisha.
Ile ujasiri ya kuendelea kupisha, ule aliye ndani akaguswa, akaona huyu hakuna hitaji, na akafungua mlango na akampatia ule mkate ambaye alikuwa anahitaji, akapelekea rafiki yake. The power of persistence, iwe katika maombi, iwe katika kila ambao unaitaka. Hata mkulima anapoenda shamba, asipokuwa na bidii aone kwamba amelima ile shamba mpaka ikamilike, hawezi sema kwamba amefanya kazi mpaka afanye kazi kwa ile shamba, halime, arudie tena, ndiye apande, ndiye akuwe mvumilivu mpaka mahindi ama chochote amepanda kikue. Lakini akienda siku moja na akachoke, hakuna kitu atakayefunga. Yesu anatufundisha kuwa wavumilivu katika kuomba, katika kuomba, na hivyo ndio tutakayepata. Ule jamaa kama alienda akapisha, na kisha baadaye akaambiwa kwamba tumeshalala, na akaenda zake, yule rafiki yake angelala njaa. Lakini kwa sababu ya ile boldness, ujasiri alikuwa nao, akaendelea kugonga. Yule akaamuka na akafungua mlango, akampatia ule mkate ambaye alikuwa anataka. Sasa hivi kuna vizuizi ambayo tunawekewa. Utaacha hizo vizuizi zikunyime kila ambayo unataka. Utaacha haya majaribu ikunyime kila ambaye unayetaka kuachieve in life. Utaacha shetani achukue kilicho chako. Naye ninasema nini? Tusomee kuanzia 9. Sikiza hapo.
Luka 11 mstari wa 9. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa,
Ombeni nanyi mtapewa.
tafuteni nanyi mtapata,
Tafuta nanyi mtapata. Mkiomba mtapewa. Ukiendelea kuomba sio unaacha. Kumbuka 1 Thessalonians 5:17 inasema pray without ceasing. And then ombeni bila kukoma. Kwa hivyo tunapoomba tunapata, tunapotafuta. Na kitu kinatafuta sio kitu ambao kinaonekana, ni kitu ambao kimefichika. Na kwa hivyo ukienda na urudi pasipo kuendelea kutafuta, hautapata.
Endelea kusema, bisheni mlango nanyi mtafunguliwa.
Bisheni mlango nanyi mtafunguliwa. Sio uende ukapishe tu na ukaenda. Lazima ukapishe na uendelee kupisha, ndio utafunguliwa. Ndio utafunguliwa.
Mstari wa 10. Maana yeyote aombaye hupewa,
Yote anayeomba anapewa,
atafutaye hupata,
atafutaye anapata,
na abishaye mlango hufunguliwa.
Na yule anayepisha mlango hufunguliwa.
Amen.
Yule anayepisha mlango hufunguliwa. Ule kama angeenda na apishe ule mlango na arudi, asikie ile sauti na arudi. Na yule aliyekuwa ndani hakumwambia kwamba hakuna mkate. Alisema kwamba mlango umefungwa na mimi na watoto wangu tumeshalala. Hakumwambia kwamba mkate hauko. Na Mungu wetu ni Mungu aliye na kila kitu. Na haja kuambia hakuna kitu ambaye hana. Kwa hiyo tunapoendelea kupisha na kuomba tutapata. Tunapotafuta tutapata. Tunapopisha Bwana atafungua. Huyu aliposikia hataambiwa mkate hauko, akasema hapa sipanduki na sitoki mpaka nipapate ule mkate. Maana huyu aliye ndani hatasema kwamba hakuna mkate. Amesema mlango umefungwa.
Siendi. Akaendelea kugonga, ndiyo akafunguliwa mlango na akapatiwa ile mkate, na ile haja ya moyo wake ikawa ametimisiwa. Na wewe unapoendelea kupisha na kuomba na kusukuma, hivyo hivyo ndio utakayefika kule ambao unataka kufika, na kila ambao unayetaka kupata utakipata. Usipatie shetani nafasi katika maisha yako, maana shetani kazi yake ni kuja kukuwekea vizuizi, ni kukuongelesha. Anakuambia hapo umefika hutaweza, hapo umefika hakuna njia, hapo umefika rudi. Lakini Mungu wetu anataka tuendelee, tukae mbele zake kila wakati, na hivyo ndio tutakayepata the power of persistence. Tunapoangalia katika Genesis chapter 32 kuanzia ule mstari wa 24 mpaka 20 mpaka 30, tuangalie habari ya Yakobo ambaye alikuwa mvumilivu na at the end Mungu alionekana katika maisha yake, aliendea kila ambaye anahitaji. Soma
Mwanzo 33 mstari wa 24.
32.
Mstari wa 24. Yakobo alibaki peke yake.
Yakobo alibaki peke yake,
Mtu mmoja akaja akapigana naye mwereka mpaka alfajiri.
akapigana naye mieleka mpaka alfajiri.
Mtu huyo alipoona kwamba hawezi kumshinda Yakobo, alimgusa Yakobo nyoka ya kiuno, naye akateguka alipokuwa akipigana naye mwereka. Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kuna pambazuka.
Niache niende zangu, yaani kumepambazuka.
Lakini Yakobo akamwambia.
Usiku kote wakawa katika mieleka, na kulipokuwa asubuhi, ule mtu akasema niache niende. Yakobo akasema nini?
Kisha yule mtu akamwambia Yakobo, niache niende zangu, kwani kumepambazuka.
Niache niende zangu, kwani kumepambazuka.
Lakini Yakobo akamwambia, sikuachi kamwe mpaka umenibariki.
Sikuachi mpaka umenibariki. Yaani anasema sikuachi mpaka umenibariki. Yaani kila ambaye anahitaji, sikuachi mpaka nipate hiyo kitu. The power of persistence. Uzaa matunda. Mtu hupokea vitu zake, mtu hushinda shetani, mtu huendelea. Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki. Kwa hiyo usiponibariki sikuachi.
27. Naye akamuuliza, jina lako nani?
Jina lako ni nani?
Naye akajibu, Yakobo. Yule mtu akamwambia, hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli,
Hautaitwa Yakobo tena, bali utaitwa Israeli.
kwa kuwa umeshindana na Mungu na mwanadamu ukashinda.
Umeshindana na Mungu na mwanadamu na umeshinda. Atukuzwe Yesu. Unaona ni vita ambavyo Yakobo hakuwa anajua, lakini alipofika mahali akaelewa ni nini ambaye inaendelea, akavumilia. Yakobo alikuwa ametoka kwa Labani akielekea wakutane na Esau, na katika ile safari akawa amefukisha familia yake ng'ambo hii. Alipokuwa anarudi hivyo hivyo akakutana na Mungu, lakini Mungu hakujitokeza kama Mungu. Biblia inasema kwamba akaingia katika mieleka na mtu ambaye asiyojua, na katika hiyo hali ninaona Yakobo anafahamu ni nini ambaye inaendelea. Ikawa ni maombi, ikawa ni kumlilia Mungu, ikawa ni Yakobo na Mungu. Na Yakobo akasema, ule mtu alipoona kwamba ameshindwa, Mungu akasurrender. Hiyo ni kufungua mlango ya kusema sasa mimi ninaenda, lakini wewe, hakika wewe ni mtu ambaye unayemtegemea Mungu, ni mtu ambaye ni mvumilivu. Kwa hivyo ule alikuwa na jawabu la Yakobo, na Yakobo Hivyo akamwambia siendi mpaka unibariki. Yakobo ule akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema jina langu ni Yakobo. Na akamwambia kwamba kuanzia leo jina lako litaitwa Yakobo, jina lako litaitwa Israeli. Kwa hivyo kuanzia pale baraka zikaenda zikamiminika juu ya Yakobo, na ujue kwamba Yakobo ni mtu ambaye ni mvumilivu, ni mtu ambaye kila ambaye anayetaka anakiendea. Tunamuona katika kwa Labani, wakati ambao alikuwa anataka Rachel, ikafika mahali akabadilishiwa, akapatiwa Lea, hakufa moyo, akaambiwa kama unataka Rachel lazima uende siku nini miaka ingine 7. Yakobo hakukufa moyo, maana kila ambaye alikuwa anataka lazima akipate. Yakobo ndio huyo anafanya kazi, Yakobo ndio huyo anavumilia, Yakobo ndio huyo anafika mahali anafanya kazi. Labani anafanya, anabarikiwa, ikienda kubarikiwa akapatiwa mbuzi zake, akabadilishiwa. Yakobo ndio huyo aliye na uvumilivu. Nami nakuambia kwamba lazima uwe na roho ya uvumilivu. Kila ambao unahitaji, wachawi wasikuzuie, waganga wasikuzuie, hiyo madhabahu ya ukoo isikuzuie, ukatazamie kile ambao unahitaji, maana Mungu ako pamoja nawe. Yakobo akajua kwamba Mungu ako pamoja naye. Ile miaka 7 ikawa imeenda, ile miaka ingine 7, kwa sababu alikuwa anataka Rachel. Ile miaka akavumilia hata kuona vile ilienda, na miaka 6 zaidi alikuwa amemtumikia. Kwa hivyo miaka 20 Yakobo akawa anaendea kila ambaye anayetaka na akapata Rachel. Ule Rachel hiyo alikuwa na baraka za Yakobo, baraka za Yakobo. Wakati Yakobo ambaye alikuwa mzee, wakati wamepigwa na njaa, Yosefu ndiye alikuwa msaidizi wake, ndiye alikuwa mkombozi wake, maana Mungu alificha Yosefu, Yakobo asijue kwamba kuna baraka ambao ziko na Yosefu. Mungu akawa ameficha Yosefu katika ile mateso na majaribu, Yakobo akawa amesahau, lakini katika ile hali ya kuendea kila ambayo anahitaji, Mungu ako pamoja nawe. Na ninakuambia kwamba unapoendea kila ambao unahitaji pasipo kufa moyo, Mungu ako pamoja nawe. Akapata Rachel, akapata Rachel, akujua kwamba Mungu alikuwa anaangalia Yakobo, roho yake na uvumilivu wake na ile kazi ambayo alikuwa amejitolea pasipo manung'uniko, pasipo kuona vizuizi, pasipo kuona limitation, pasipo kuona obstacles. Yes, Mungu akawa ameona, akaficha ule Yosefu, na Yosefu akapanda daraja, akakawa prime minister katika Misri. Na wakati ambao kiangazi kimeingia, hawa watoto wengine hawakaweza kumsaidia. Hawa watoto wengine walileta laana, wakafanya mambo ya kuchukia, hata karibu wamalize ule mzee, lakini kulikuwa ni Yosefu ambaye ni mtoto wa Rachel, aliye ambaye Mungu ambaye Yakobo alikuwa ameendea, akasema sio Lea, hiyo ni Rachel nataka. Na katika Rachel hiyo tunaona Yosefu anazaliwa katika ile hali ya kuvumilia. Akasema sio huyu ninataka Rachel. The power persistence. Labani hapa anampeleka hivi hivi, akasema ni Rachel. Na hasa for 3 years katika ile hali ya kuvumilia pasipo kuangalia nyuma, akapata Rachel. Na kwa Rachel ndio Yosefu alizaliwa. Ona kama angepata Lea na achane na Rachel, ona kila mbaya angepata. Na katika hiyo hali Yakobo akawa amebarikiwa. Na ni katika ile hali ya kurudi kwenda kwao, kwenda kukutana na Esau, na Mungu tayari alikuwa ametangulia, maana kulikuwa na pingamizi. Labani kwa sababu amebarikiwa kwa sababu ya Yakobo, Akawa hataki Yakobo arudi, akapanga njama, lakini Mungu akamtokezea katika ndoto, akamwambia jaribu uguse huyo mtumishi wa Mungu. Ni nini ambaye ilimfurahisha Mungu juu ya Yakobo? Kwa sababu ya uvumilivu wake, kutokuona vizuizi, kutokuwa na manunguniko, Mungu akapendezwa na roho ya Yakobo. Na katika ile hali ikawa wameenda kukutana naye pasipo kumwambia yeye ni nani. Na Yakobo katika ile mieleka akajua ni Mungu, na akaambia Mungu, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka unibariki, sikuachi mpaka nipate kile changu. Watu wengine wamekufa moyo, wameacha baraka zao, wameacha promotion kule kazini, umesukumwa. Wengine hata kule ambao umeweka biashara umesukumwa. Wengine ni roho inarushwa kwako, unakufa moyo. Umefika mahali hata unasema kwamba nimeomba, nimefunga, lakini sioni huyu Mungu, nimetoa, sioni huyu Mungu. Na umefika mahali unakufa moyo. Na kuambia kwamba usikufe moyo, usiache shetani akuwekee vizuizi. Na hiyo ndio kazi ya shetani. Kazi yake ni kukuwekea vizuizi ili usipate kila ambaye unahitaji. Mungu naye anaangalia your steps, maana unapoendelea na Mungu naye anaingilia katikati, anaanza kutembea na wewe. Yakobo alipokuwa kwa Labani, Mungu alikuwa na yeye, maana alipokuwa anabadilishiwa, Mungu aliingilia katikati. Naye Yakobo alikuwa mwerevu, akamtazamia Mungu na asikufe moyo. Na kisha baadaye anabarikiwa. Na Mungu akamwambia, kwa sababu umeshinda wanadamu na Mungu, ninakubariki. Soma hapo 29:30. Sio vile inasema.
29. Ndipo Yakobo akamwambia, tafadhali nakuomba uniambie jina lako.
Tafadhali nakuambia uniambie jina lako.
Lakini akamwambia, ya nini kuniuliza jina langu? Kisha akambariki Yakobo. Yakobo akapaita mahali pale Penueli.
Kisha akambariki Yakobo, akambadilishia jina, na kisha akambariki.
Yakobo akapaita mahali pale Penueli akisema,
Akapaita mahali pale Penieli.
Nimemwona Mungu uso kwa uso,
Nimemuona Mungu uso kwa uso, Nami sikufa.
nami sikufa. Amen.
Nimemuona Mungu uso kwa uso. Badala ya kukufa amebarikiwa. Kila ambao unahitaji lazima uende. Lazima. Twende katika kitabu cha Mark 10:46 mpaka 52. Huyu ni Bartimaeus. Alikuwa ameteseka akiwa anawekwa njiani, akiwa ni kipofu. Na katika ile njia watu wanapita, inakaa ilikuwa ni njia kubwa sana. Maana hata Yesu alipitia mahali pale. Wanadamu walimweka a strategic point, mahali ya kupata wateja wa kumsaidia. Lakini kuna mambo yalitendeka, tusomee.
Kitabu cha Marko 10:46. Basi wakafika Yeriko, na Yesu alikuwa anatoka katika mji huo akiwa na wanafunzi wake pamoja na umati mkubwa wa watu. Kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo alikuwa ameketi kando ya barabara anaomba maskini. Aliposikia kwamba ni Yesu wa Nazareti aliyekuwa anapita mahali hapo, alianza kupaza sauti,
Alianza kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi nihurumie.
Yesu mwana wa Daudi, nihurumie. Watu wengi walimkemea ili anyamaze,
Walimkemea ili anyamaze,
lakini yeye akazidi kupaza sauti,
lakini yeye akazidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi nihurumie.
Mwana wa Daudi nihurumie.
Yesu alisimama akasema, mwiteni. Basi wakamwita huyo kipofu wakamwambia, jipe moyo, Simama, anakuita.
Jipe moyo, Wakati ambao wameona anyamaza, ndio wanaingilia kati, wanamwambia jipe moyo.
Naye akatupilia mbali vazi lake, akaruka juu, akamwendea Yesu.
Akamwendea Yesu.
Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini?
Unataka nikufanyie?
Huyo kipofu akamwambia, Mwalimu, naomba nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Mara huyo kipofu akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani.
Akamfuata Yesu njiani.
Amen.
Lakini unapoangalia kulikuwa na pingamizi. Na hivyo ndio tuko na pingamizi. Hakuna kitu kinayekuja tu hivyo ukakipata. Hasa wale wa Kristo. Ujue shetani ni pingamizi kubwa ambayo tuko nayo katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna kitu ambaye shetani atataka ukapokea. Maana katika hiyo kila ambao unayopokea kuna ushuhuda ambao ni wa kumtukuza Mungu. Na shetani kitu anachukia ni Mungu atukuzwe. Kwa hiyo kuna pingamizi ambao kila wakati tunapata. Na hiyo shetani anaweka barrier, obstacles, ili usiachieve kila ambao unaitaka. Ni wewe kaamini Mungu. Ndio Yesu akasema pray and do not give up. Luka 18:1. Na akaendelea hapo, ukisoma utaona kwamba pia alitoa mfano wa mama ambaye kuna mtu alikuwa na deni yake na kuna kadi ambaye ni dhalimu ambaye hamjui Mungu. Hiyo inamaanisha mama alikuwa anamjua Mungu. Yesu akaendelea akatoa mfano akasema ule mama akawa anamwendea kila wakati, akawa anamwendea kila wakati ule kadhi mdhalimu, mtu ambaye hajui Mungu. Na katika ile hali, maana ule kadhi mdhalimu alifika mahali akasema, huyu mama ananichokesha, wacha nimdaie haki yake. Na akaenda akamdaia, kwa sababu huyu mama aliinsist. Akifukuzwa kesho tena ako pale, akiendelea kuomba. Faith without action is dead. Imani pasipokuwa na matendo imekufa. Mama akiendelea kuomba na kuenda. Kuna watu hata sasa hivi ukienda mahali waambiwa hakuna kazi, au utarudi, unaenda unakaa kwa nyumba unaanza kulia. Na wewe ni Mkristo. Badala ya kuamka tena uende na unaendelea kuomba. Hakuna kazi ambayo itakayokuja kwa nyumba yako, hakuna biashara ambayo zitakayokujia. You must take a step of action. Ule mama akawa anaenda akiamkia kwa ule kadhi ambaye ni mdhalimu, na unajua vile wanakuwa, kimwambia nenda huko, haja kunisumbua. Kesho tena ule mama ako pale anagonga mlango. Ule akisikia mlango anajua ule mama amefika. Ikafika mahali ule mama, ule mzee, ule dada akasema, kwa sababu mama amenichosha, wacha nimdaie deni yake. Ule mama akapata haki yake. Lakini kama alienda siku ya pili, ya tatu, naye akaacha, hangepata ile deni yake. Na hapo Yesu anasema na watoto wa Mungu wanapomwendea kila wakati, Mungu ataona ile bidii ambayo wako nayo na awapatie haki yao. Mstari wa 8 inasema kwamba mwana wa Mungu atakaporudi katika duniani atapata imani kweli. Unapoenda na unapo insist pasipo kufa moyo, unaomba na unaenda, unaendea kila ambao unahitaji, kama vile Yakobo ile 7 years kuiona kila ambaye kilikuwa kwa akili yake ni apate Rachel. Hakuna mambo ingine. Kama ni kazi, kila ambao iko ndani yako, hiyo kazi nitaipata lini? Kama sitaipata sipumui, nitaendelea kuomba kila siku mpaka nipate ile kazi. Kama ni capital, ile capital Akajua huyu Yesu ako na uponyaji, yeye ni mkombozi, na watu walikuwa ni wengi sana. Hakuona ule umati wa watu, imani yake ikampeleka kwa kuponywa macho yake, akaachana na zile pesa, akaachana na wale watu wameona. Watu wengine wanaweza ona wateja, watu wengine wanaweza ona kitu ya kusaidia hiyo siku. Usione kitu kinachokusaidia milele na milele. Bartimayo aliposikia habari za Yesu Kristo, Biblia inasema imani yake ikainuka kwa Yesu, hakutaka asikie mambo mengine. Hapo hapo akaanza kuinua sauti yake, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Nazareti. Hapo ndiyo najua kwamba alielezewa, maana alijuaje huyu ni Yesu mwana wa Daudi, huyu ni Yesu mwana wa Nazareti. Alielezewa naye hiyo ikamwingia ndani yake, akajua huyu ni mkombozi. Kwa hivyo vizuizi haziwezi nizuia hizi pesa ambayo hata watu wamepita wengi, hizi pesa sihitaji tena, hawa sio wateja wangu tena. Huyu Yesu Kristo ndiyo anayetaka aniondolee hii shida ambayo niko nayo, na hii macho nikiona tayari nimeshabarikiwa, kushinda vile ninakula pombe, kushinda vile natukanwa, kushinda vile wananiibia, kushinda vile siwezi panda macho na vitu zangu. Nikipata macho tayari nimeshabarikiwa, nikipata macho tayari nimeshawekwa huru, nikipata macho tayari ninaendelea. Bartimayo imani yake ikabadilika, akatoka kuamini watu na pesa. Maana pengine angeona watu wanapita akasema hawa ndio wateja sasa, aendelee kuinua mkono wake. Lakini yeye aliuliza ni nini ambaye inaendelea? Akaambiwa kuna Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Nazareti, na huyu Yesu amebeba uponyaji, anaponya watu, anaokoa watu, anaweka watu huru. Kwa hiyo mawazo yake ikatoka kwa wale watu, ikatoka zile kwa zile pesa, akaangalia uponyaji wake, na hapo hapo akaanza kupaza sauti akiitana, Yesu mwana wa Nazareti, mwana wa Daudi, nihurumie. Wale walikuwa hapo wakaanza kumwambia nyamaza. The moment wanamwambia nyamaza, yeye anainua sauti juu. Wakati ambao vizuizi zimewekwa, ndiyo unaendelea kuomba, ndiyo unaendelea kufunga, ndiyo unaendelea kuita Yesu. Usiache shetani akuwekee vizuizi, usiache watu wakuvunje moyo, usiache shida ikuvunje moyo. Wakati hizo vitu zinainuka, ndiyo nawe unaendelea kuitana Mungu, unaendelea kuona baraka zako, unaendelea kuona kila ambalo unahitaji. Achana na hizo vingine. Bartimayo aliacha zile pesa, akaacha wale watu wa kumsaidia, akaangalia yule ambaye anayebeba baraka, akaangalia kila ambaye anahitaji, ambaye kitakayemsaidia. Do not leave your vision. Usiache ile vision ambayo uko nayo, usiache kila ambayo unataka kuachieve in your life. Bartimayo, watu wakamwambia nyamaza, lakini Bartimayo akaendelea kupaza sauti, na Yesu aliposikia hiyo sauti akamwambia, akasema mwache akuje. Na hivyo hivyo wale ambao waliposikia hivyo tayari walikuwa wamezimwa na wakaungana na ile sauti ya Yesu Kristo. Maana Yesu akinena, kila sauti ya kimapepo inazima. Kila sauti ya kimapepo inazima. At the name of Jesus, every knee shall bow. Yesu alipotamka tu muache, kila sauti ilizima, na wakaungana na yeye, wakaanza kumwambia inuka. Watu ambao walikuwa wanampiga, watu ambao walikuwa wanamwambia nyamaza, lakini hakunyamaza. Kila ambaye alikuwa anahitaji ndiye aliendea, na yule ambaye alikuwa na hiyo kitu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaendelea kuitana, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Nazareti, nihurumie. Yesu akasikia sauti. Mungu wetu sikia sauti. Hata kama unaona mambo imekuzunguka, hata kama unaona vitu vimeinuka, hata kama unaona vizuizi, unapoendelea kumuita, unapoendelea kusukuma muujiza wako, mbingu inakusikia.
Ndio unaona Danieli alipoendelea kuomba, maana hakuachia njiani, aliendelea na kukawa na vita ulimwengu wa kiroho, na hivyo ndio Mungu anaendelea kushuka. Yesu akasikia akasema, kuja. Wakamsaidia tena, akaruka juu, akaachilia ile nguo, akaenda kwa Yesu Kristo. Nao ndio walikuwa wanamsindikiza. Shetani akawa amekauka pale, shetani akawa ameishiwa na nguvu. Na hivyo ndio unanyamazisha shetani. Yakobo akitoka kwa Labani, Labani akataka amwangamize, lakini malaika wakatokezea wakamwambia jaribu, na hapo mbele kuna Mungu anamngojea. Yakobo hakujua kwamba mbele kuna Mungu, maana Mungu aliangalia ile uvumilivu alikuwa nao akiwa kwa Labani. Labani anamfanyia mabaya, lakini Yakobo anaangalia Mungu wake, anaangalia destiny yake, anaangalia kile ambacho anataka. Na hivyo hivyo, kabla hajaondoka kuingia kukutana na Esau, wakakutana tena na Mungu, na Mungu akambariki kila ambaye alikuwa anahitaji, akambariki. Na hivyo ndio utakayebarikiwa. Ukisikia sauti zinazoongea kwa wanadamu, sauti zinazoongea hata kwenu, sauti zinazoongea kutoka hata katika ndoto za kukuvunja moyo, lakini sikia sauti ya Mungu na uendee kila ambao unahitaji. Bartimaeus, Yesu akamuuliza unataka nini? Nataka kuona. Sio pesa. Nataka kuona. Amechoka na ile hali. Amechoka na kuombaomba. Amechoka na kuibiwa. Amechoka na kuambiwa njia ndio hii. Amechoka. Yesu akamwambia imani yako imekuponya, pokea kuona kwako. Na Biblia inasema alipopokea kuona kwake akaandamana na Yesu. Unapobarikiwa usiache Yesu. He is your protector. Kumbuka Elia na kulikuwa na Elisha. Katika ile safari Elisha anataka kuondoka. Elisha akafa moyo, akamwambia sikuachi. Wakatembea manabii wako njiani wanavunja moyo. Elisha anasema ninajua. Elisha mwenyewe anamwambia kaa ng'ambo hiyo, kwa sababu kuna baraka ambayo huyu mtu amebeba. Elisha akasema sikuachi kama asili yao Mungu. Akaandamana pamoja naye mpaka akamwambia ukiona ninaondoka, hivyo hivyo ndio utakayepokea. Na aliona akiondoka na akapokea ile spirit ambayo ilikuwa na Elia. Lakini kama angesikia zile sauti, angepokea double portion ya ile spirit ambayo Elia alikuwa nayo. Na wale ambao walikuwa wanampinga wakakuja wakaungana, wakakuja tena wamekaa chini yake, wanamwambia uchi ni mzuri, lakini hakuna kitu kinaitoka. Maji ni mzuri, lakini maji ni ya kuua. Maana wameona kila ambao amebeba. Baada ya kufaulu utakuwa msaada kwa wengine, kwa sababu ya ile kuvumilia na kuendea kila ambao wanahitaji. Na Mungu anataka watu ambao wanavumilia, watu ambao wanaimngojea Mungu, watu ambao wasikii sauti ya shetani, watu ambao wanapita na shetani. Kama shetani anasimama mbele yako, upite na yeye, maana Mungu naye anakupatia nguvu ya kupita na shetani. Labani alijaribu Fanya hapa na Mungu anaingilia kati. Naambia Yakobo, chukua mti wa mlunguni, fanya hivi na hivi. God will never leave you nor forsake you. Mungu anataka mtu ambaye anayemwamini, mtu ambaye anayevumilia, mtu ambaye anayeangalia kila ambaye anahitaji na akiendee. Elisha aliporudi tayari alikuwa amebeba ile mafuta ambaye Eliya alikuwa nayo. Katika maisha yako, katika nyakati hizi, umekufa moyo, umefika wapi? Bartimayo alipokea kuona kwake, maisha yake ilibadilika kwa sababu ya ile kuitana na kusema, huyu ndiye ako na jawabu langu, simwachi mpaka anibariki. Yakobo akasema, sikuachi mpaka unibariki. Akabarikiwa, maana umepigana na wanadamu na umeshinda. Umepigana na Esau, umepigana na Labani. Sio kupigana kimwili, kiroho. Kiroho. Kiangalia alipokuwa kwa Labani, haikuwa vita ya kimwili, ni kiroho. Na Mungu akampenda, akawa anabarikiwa. Na alipopokea Rachel, Mungu alituma mtu wa kumuokoa. Yakobo akawa amekufa na amani, hakufa na njaa. Wakati watu wengine wanalia njaa, tayari yeye anakula akifurahi. Sijui kila ambao kinaendelea katika maisha yako, lakini nataka nikutie nguvu, nikuambie kwamba usikufe moyo. Unapelekwa mbio kule kazini, simama imara, endelea kumwomba Mungu. Vitu zako zinaharibika, endelea kumngojea Mungu, mlilie, endelea, usiachie shetani. Shetani saa zingine anainuka apigane na kila ambacho kiko ndani yako, kila ambao unaenda kupokea. Kwa hiyo usimwachie, naye Mungu atakushindania na atakuweka huru. Doesn't matter vile watainuka, doesn't matter ni roho gani. Utabarikiwa na utaendelea na utapokea kile ambao unahitaji. So nataka nikuombee. Inamisha uso wako mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno ambalo umeliachilia, lilivyoachilia juu ya watu wako. Yule ambaye alikuwa amekufa moyo, yule ambaye majaribu anapitia sasa hivi, Yesu Mwana, kupitia neno lako semesana na moyo wake na maisha yake. Nawe shetani katika anga na kukemea katika jina la Yesu Kristo. Achilia huyu mama, achilia mzee, kijana, mtoto. Achilia hiyo kazi, achilia biashara. Toka kwa hiyo promotion, toka kwa hiyo ndoa, toka katika njia za mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Kila uganga, kila uchawi na madhabahu za kuinuka, toka, toka. Roho na sauti za kimapepo inazizima zote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ninaachilia baraka juu ya watu wako, ninaachilia mkono wa ushindi juu ya watu wako. Yesu, wana wanaitafuta kazi na achia kazi, naachilia biashara, naachilia capital, naachilia mali ya ndoa, ninafungua ile ndoa, ninaachilia promotion, ninaachilia kifedha, ninaharibu vizuizi na vikwazo pingamizi zote, ninazifunga katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Yesu mwana wa Mungu, nabarikisha watu wako, andamana pamoja nao. Magonjwa yote katika anga naifunga na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Natamka afya, natamka ulinzi usiku na mchana. Asante mwana Mungu kufuatilia neno lako, asante kuokoa watu wako na kuweka huru katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, sema amen. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na asili kutendea, zidi kumtegemea na kuvumilia na kuendea kila ambaye unahitaji. Mungu ako pamoja nawe. Alisema kwamba hawezi kukuacha kamwe. Kwa hiyo Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine. Shalom, peace.